Wakati ambao tunataka kuingia kusoma neno. Unajua kanisa pia ni kama shule, na vile ulisoma shule ndio tunasoma pia huku, lakini huku tunasoma mambo ya Kristo, sababu mahali tunaenda ni kwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Shule tunasoma sababu tunahitaji tupate kazi, kwa hiyo tunaenda kusoma tupate vyeti na kujua namna ya kuishi duniani. Lakini kanisani tunafunzwa kuhusu Yesu, manake tunaenda kuishi naye ili tujifunze yeye anataka nini kwa maisha yetu, inatakiwa tufanye nini na ni kitu gani ambao tunakatazwa. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu tunakuja kanisani kupata ushirika na Kristo Yesu.
Amen.
Naomba tukue na makini sana, sababu mambo ambayo tunaenda kunena inatusaidia nafsi zetu. Haleluya.
Amen.
Leo kichwa cha masomo yetu ni kuhusu asili mbili ya nafsi. Ni neno ya nyakati. Nafsi yetu ina asili mbili na tutaziona zote katika maandiko. Haleluya.
Amen.
Na hizo asili mbili inatufundisha kujua ni Kristo anataka nini haswa kwa maisha ya yule ambaye amekubali. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kitu ambao ni muhimu sana. Huyu mama wetu aweze kutulia mahali anataka ndio tuweze kusikizana. Haleluya.
Amen.
Nafsi ina asili mbili ambao kwa kizungu tunasema ya kwamba two natures of a soul. Haleluya.
Amen.
Kabla tufike hapo, nataka kutangulisha neno inatoka kwa kitabu cha Methali, Proverbs, ambao ni 8. Ndugu yetu atatusaidia, utashika microphone atusaidie kwa Biblia ya Kiswahili. Nitangulishe kwanza hii ili tuweze kujua haswa. Tunaanza kwa msingi. Haleluya.
Amen.
Chapter ni 8, tutaanza kusoma kwa mstari wa kwanza. Unaweza tusomea.
Amen. Nasema, je, hekima haitani? Je, ufahamu hapazi sauti? Juu ya miinuko karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Kando ya malango yaelekeayo mjini, kwenye maingilio hulia kwa sauti kubwa akisema, ni ninyi wanaume ninaowaita, ninapaza sauti yangu kwa wanadamu wote. Ninyi ambayo ni wajinga, pateni akili. Ninyi mlio wapumbavu, pateni ufahamu. 6. Sikiliza, kwa maana nina mambo muhimu ya kusema. Ninafungua midomo yangu kusema lililo sawa. 7. Kinywa changu husema lililo kweli, kwa maana midomo yangu huchukia uovu. 8. Maneno yote ya kinywa changu ni haki, hakuna mojawapo lililopotoka.
Simama hapo kwanza.
Amen.
Hii sasa tunahitaji kujiuliza, hiyo hekima ambao anaitana pale kwa njia, ameitana kila mahali, ni nani? Hiyo ndio swali kubwa. Na hekima ambao anaitana na ufahamu ni Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba nitafungua kinywa changu na nitanena, na mambo ambao yeye ananena ni mambo ya inaleta utukufu, inaleta maana kubwa kwa maisha yetu, hata maisha ya milele. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo maneno ambayo Kristo ananena, tutaendelea kusoma na ndio tunakuja kwa ile kitu ambayo tunasoma asili mbili ya nafsi. Tutaendelea kusoma, endelea kusoma. Endelea kusoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simu yangu inasumbua kidogo. Mama saidia yako. Ilikuwa Proverbs.
Tulikuwa tumefika 7. Tutaendelea na 9.
Tukiendelea na 9 inasema, Wenye kupambanua yote ni sahihi, hayana kasoro kwa wale wenye maarifa. Chagua mafundisho yangu badala ya fedha, maarifa badala ya dhahabu safi. Kwa maana hekima ina thamani kuliko marijani, na hakuna chochote unachohitaji kinacholingana naye. Mimi hekima nakaa pamoja na busara, ninamiliki maarifa na busara. 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Ninachukia kiburi na majivuno, tabia mbaya na mazungumzo potovu. 14. Ushauri na hukumu sahihi ni vyangu, nina ufahamu, nina nguvu.
Amen.
Amen.
Achia hapo. Hiyo ni neno ambao sote tuliweza kupokea na wengine wanaweza kupokea.
Amen.
Huyo ni Kristo Yesu anaitana. Wengi wanapenda kuona huyo ni mchungaji ama huyo ni mtu tu anatoa labda ushuhuda au ananena mambo ya Biblia.
Amen.
Lakini kwa hili maandiko tumefahamu ya kwamba ni Mungu ambao anaitana, anatumia watu. Haleluya.
Amen.
Na anasema ya kwamba kuja usikilize neno ambao nitanena. Inasaidia wewe kama mtu, inasaidia nafsi yako. Na tumepokea kupitia pia mtumishi ambao ni mtumishi wa nyakati wetu, akaleta neno wa nyakati, akatupatia ufahamu, akatupatia pia kuelewa, hekima, kujua Mungu haswa anataka nini kwetu. Haleluya.
Amen.
Na kwetu sasa Biblia tena haijafungwa. Biblia tumeweza kujua na kufahamu Mungu ananena nini. Ndio maana sasa nataka tuingie kwa somo letu kubwa, kwa kuwa Mungu ametuita kila mahali, anaitana kwa mtandao, anaitana kwa barabara, anaitana. Ukiingia kwa miji mlangoni utamkuta anaitana kutumia watu. Haleluya.
Amen.
Ili tukuje tuweze kujua yeye anataka nini.
Amen.
Na ametutayarishia nini.
Amen.
Haleluya. Sasa nafsi ina asili mbili. Asili ya kwanza ni kwa vile wewe umezaliwa katika nyama na damu. Haleluya.
Amen.
Umejikuta duniani. Lakini tukisoma neno, baba wetu Adam na Eva, Mungu aliwaumba wakiwa wakamilifu na walikuwa pamoja na Mungu mpaka siku walitenda dhambi. Hiyo siku walitenda dhambi, ikakuwa kuna ukuta imewatenganisha hao na Mungu.
Amen.
Ndio maana neno inasema sote tumekosea, sote tumepungukiwa na utukufu wa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji kurejeshwa, ndio ikamleta Kristo Yesu duniani. Haleluya.
Amen.
Sasa asili ya kwanza ya nafsi ni hiyo tumerithi kutokana na Adam, ambao ni ya dhambi.
Amen.
Hiyo ni asili ya kwanza.
Amen.
Na hiyo asili inapendezwa na ulimwengu. Kwanza niwaoneshe ulimwengu ni nini. Ulimwengu sio ardhi. Ulimwengu sio vile Mungu ameumba vitu duniani. Hiyo sio ulimwengu. Hiyo ni ardhi, hiyo ni nchi. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna vitu ambazo zinatumika huku kwa nchi, inaitwa ulimwengu, mitindo. Kama ni mitindo ya mavazi, so unaona mitindo zingine hapo ni ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kingine inaitwa utamaduni. Ukiangalia utamaduni wa dunia mzima, iwe Ulaya, iwe China, iwe India, iwe huku kwetu, inakatana na neno la Mungu.
Amen.
Hiyo ni ulimwengu. Ukiona mambo inafanyika saa hii duniani, hata kuna vitu kama vile serikali inaendesha mambo yake, vile watu wanaendesha mambo yao, hiyo inaitwa dunia. Hiyo ni ulimwengu, sababu inakatana na neno la Mungu.
Amen.
Sasa hii asili ya kwanza inapenda vitu kama hivyo, inapenda vitu vya dunia hii, sababu asili hiyo ni ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Unakuta mwili wako inakusukuma kufanya vitu inakatana na Mungu, si kwa sababu yeye anapenda Mungu, anapenda asili yake. Ndio maana Yesu akawaambia, hamtapendwa na dunia kwa sababu nyinyi sio wa dunia. Haleluya.
Amen.
Mungekuwa wa dunia, dunia inapenda watu wake. Haleluya.
Amen.
Sasa asili ya kwanza mwanadamu yoyote anapata ni hiyo ya kwanza kutokana na Adamu. Unaona dhambi na kufurahisha na Mungu hauoni chochote kwa Mungu.
Isemekana ni maombi, unaona uko mdhaifu, moyo wako inakataa. Ukijaribu lakini moyo wako unakataa. Unaona? Unaambiwa hapa haitakiwi ufanye, Mungu hapendi hivi. Lakini ukiangalia moyo wako wewe unataka hicho kitu. Ujue hiyo asili uko nayo. Haleluya.
Amen.
Ni hiyo asili ya nafsi ambayo umezaliwa na nyama na damu, inapenda vitu vya dunia.
Amen.
Inapenda kuwa na pesa nyingi. Kama ni wanaume unapenda wanaume wengi. Kama ni wanawake unapenda wanawake wengi. Kama ni kutusi watu, hiyo ndio unapenda. Kama ni mambo ya uchawi, hiyo ndio unapenda. Kama ni mambo ya uraibu, hiyo ndio unapenda. Hiyo asili ni asili kutokana na Adam.
Amen.
Hiyo hakuna chochote unaweza fanya kama hujakutana na Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sasa kukutana na Yesu Kristo inatupeleka kwa asili nyingine. Haleluya.
Amen.
Ndio tunaambiwa kuna kiongozi fulani wakati wa Yesu alikuwa anaitwa Nicodemus. Nicodemus alipoona mambo Yesu anafanya, akajua sababu yeye ni kiongozi hawezi kuenda mchana. Akangojea usiku ili asionekane na wale watu yeye mwenyewe anawaongoza. Akaenda akamuuliza Yesu, nikitaka kwenda mbinguni nahitaji kufanya nini? Yesu kujua akili yake akamwambia Nicodemus, mpaka uzaliwe mara ya pili ndio utaweza kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa anaongea ya kwamba lazima apoteze asili yake ya kuzaliwa kwa nyama na damu ili aweze kufanya nini? Kuona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ndio alikuwa anamwambia, sababu hii asili haiwezi kupendeza Mungu. Kitu ya kwanza, hii asili haina imani. Na neno inasema katika Waibrania 11:6 ya kwamba hatuwezi kupendeza Mungu bila imani. Haleluya.
Amen.
Asili ya damu na nyama haiwezi kupendeza Mungu sababu hawezi kuwa na imani. Imani ni kuona vitu kiroho.
Amen.
Sio kuona vitu na macho.
Amen.
Maana tunaambiwa the just will live by faith.
Amen.
Hadi watakatifu wataishi kupitia imani, sio macho.
Amen.
Watu ambao bado wako na asili ya damu na nyama wanaona vitu kwa macho ya kawaida.
Amen.
Mimi naona ule alivyo mgonjwa hawezi kutoboa. Mimi naona vile niko sina chochote siwezi kutoboa. Sababu kuona na macho. Lakini asili ambayo unapokea kutokana na Yesu Kristo inaona vitu kiroho. Haleluya.
Amen.
Sio macho. Ndio asili ambayo tumeitwa sisi wa Kristo tupokee. Hiyo asili iko hapa na inatumia neno. Mungu mwenyewe aliweza kuumba dunia kupitia vitu havionekani. Ndio hizi vitu zinaonekana zikapatikana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata na sisi tumeitwa tuweze kutumia vitu havionekani ili tulete vitu vionekane. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano hili kanisa ilionekana kwanza kwa mawazo na imani hii na kutumia maombi imepatikana. Haleluya.
Amen.
Na maisha yetu inatakiwa hiyo ya kwamba tuone kwanza vitu kupitia imani. Niko mgonjwa lakini ninaona nikiwa mzima.
Amen. Amen.
Imani. Haleluya.
Amen.
Na wakati ambao tunaweka neno la Kristo ndani ya hiyo imani inafanya kazi.
Amen.
Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, nyinyi watu ambao hamna imani, imani ndogo sana, hamwezi kupendeza Mungu bila imani.
Amen.
Na wao wakati ule halikuwa hawajapokea asili ya kiroho, bado walikuwa wanatembea katika asili ile ya kawaida.
Amen.
Ndio maana hata Yesu anawaambia hamwezi ngojea hata saa moja kwa maombi.
Amen.
Lakini walikuwa wanalala, anaenda kuomba, anarudi, anakuta wamelala, sababu asili ya damu na nyama ni dhaifu sana.
Amen.
Inapenda usingizi, inapenda mambo ambayo ni ya dunia hii.
Amen. Amen.
Lakini asili ya pili ndio tumeitwa kupokea.
Amen.
Na hiyo ikasababisha Yesu akamwambia Nicodemus, lazima uzaliwe mara ya pili.
Amen.
Sasa ukizaliwa mara ya pili utaweza kumpendeza Mungu.
Amen.
Utaweza kumwamini, utaweza kumpenda, utaweza kumfanyia kazi, na utakuwa na nguvu ya kushinda dunia.
Amen. Amen.
Amen.
Sababu wewe sasa asili yako imebadilika, imekuwa asili ya mbinguni. Vitu vya dunia havitapendeza moyo wako. Haleluya.
Amen.
Lakini vitu vya mbinguni ndio vitapendeza moyo wako.
Amen.
Unaweza kutembea pamoja na Mungu vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kitu ambao tumeitwanisha sote, tumeitwa kupokea.
Amen.
Unawezekana mtu akaingia kanisani akakaa miaka 30, miaka 40, miaka 50 amekaa kanisani, lakini ule mtu hajawahi kuzaliwa mara ya pili. Inawezekana sana. Haleluya.
Amen.
Na atakuwa mtu ambao ni mtu wa dini. Dini ni vitu vya mwili. Haleluya.
Amen.
Lakini kuzaliwa mara ya pili ni vitu vya roho.
Amen.
Kristo alikuja ili tuweze kuacha hili asili ya kwanza, tupokee asili yake ya kiroho, ili tuweze kutembea kulingana na maandiko na neno.
Amen.
Sio kutembea kulingana na dini.
Amen.
Inavyosema. Unajua dini siku hizi, dini ina nguvu sana kwa maisha ya watu. Sisi kwa dini yetu, sisi kwa kanisa yetu, sisi na mchungaji wetu, sisi ni askofu wetu, sisi na mtu wetu. Unaona?
Amen.
Hiyo ni kazi ya mwili hii ya kawaida, inataja na dini na vitu kama hivyo, lakini tunahitaji kusema Bwana Yesu amenena hivi. Pamoja na Yesu sisi tuko namna hii. Haleluya.
Amen.
Sababu yeye ametuita, ni mwaminifu, na hayo mambo amenena lazima itafanyika. Hiyo ndio tunahitaji kuwa nayo.
Amen.
Tusijione kama dini, tusijione namna hiyo, tujione na Yesu.
Amen.
Na yeye ndio ametuita ushirika wake, sio ushirika wa dini au kanisa. Haleluya.
Amen.
Ushirika ni wa Yesu. Ukija hapa unakuja ushirika na Yesu, sio ushirika na mchungaji, sio ushirika na kanisa, sio ushirika na mwenzako, ushirika wa Yesu. Haleluya. Sababu yeye ndo ametuita, mchungaji hajakuita. Sisi tumesoma hapa kwa Methali, imesema ya kwamba mimi ndio naitana, naitana huko kwa njia, naitana juu ya milima, naitana mlangoni ukiingia mjini, ukuje kwangu na nitafungua kinywa changu, nitanena mambo ambayo ni mazuri na mambo ambayo unanena ufanye, na upokee hekima na busara na ufahamu. Haleluya.
Amen.
Na sasa tumeitwa tuweze kuvua asili ya kwanza ambayo ni dhaifu, ambayo inapenda dunia, ambayo inapenda dhambi, tupate asili ya mbinguni ambayo ina nguvu ya kushinda dunia na dhambi. Haleluya. Hiyo ndio kitu ya kwanza Mungu ametuma. Kila mtu ametumwa na Mungu, ametumwa anene hiyo mambo.
Amen.
Wana wa Mungu watoke katika asili hii ya kwanza, waingie kwa asili ya pili.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi Mungu amefanya kutoka zamani. Wakati Adam aliweza kufanya dhambi na mke wake, Mungu alipokuja alifanya kitu ya kwanza.
Amen.
Akachinja mnyama, alafu akatoa ngozi akawavalisha. Haleluya.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba wako katika dhambi na kuchinja mnyama, na kwa kuwa wamebaki na utupu, akawavalisha tena nguo kuonesha heshima. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anatoa hiyo asili, ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni kivuli ya Kristo Yesu ambaye anakuja kutuvalisha nguo ya milele, nguo ya utakatifu, nguo ya kuheshimiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu alianza hiyo kazi kitambo kutoka na Adam, akakuja akafanya na Musa. Musa vile vile aliambiwa hiyo ya kwamba ambia Waisraeli wajipange, kila familia wachinje mnyama, wakule yote, damu wapake kwa mlango, na wakati ambao mimi napita nikiona damu nitawaacha wao. Haleluya.
Amen.
Sababu wao tayari nimeshaweka ishara ya kwamba ni wangu, sitawaangamiza. Haleluya.
Amen.
Akawatoa tena huko Misri, akawapitisha kwa jangwa, akawafundisha mengi, akawalisha ili waende wapi? Ili waweze kuingia ile tunasema the promised land, Canaan. Mungu aliwapitisha kwa jangwa ili waweze kujifunza.
Kumtegemea yeye peke yake. Haleluya.
Amen.
Sababu kwa jangwa hakuna maji, hakuna chakula, hata kivuli ni shida, maanake jua inawaka. Na yeye akachagua wapitie hapo. Kwa nini? Wajifunze kumtegemea, wajifunze kutoa asili hii ya kawaida, hii ambayo ni dhaifu, hii ambayo ya kuombaomba, hii ambayo ya kukaa hauwezi wewe. Haleluya. Ili wamtumainie yeye anayeweza yote. Haleluya.
Amen.
Wengi hawakuelewa Waisraeli, wakaanza kunung'unika katika mioyo zao, wakamuuliza Musa, kwani Misri haikukuwa na tunaita graves, makaburi, haikukuwa na makaburi ya kutosha ya kwamba umeamua kututoa Misri ukatuleta tufie huku jangwani? Sisi tungekuwa tunakula malenge. Haleluya. Huku hakuna chakula, huku hakuna maji, hakuna nini. Wakanung'unika katika mioyo zao. Lakini nataka tuangalie Mungu alikuwa anafanya nini kwa maisha yao. Mungu alikuwa na lengo fulani ya kuwa nataka kuwafundisha, mimi ndio orithi wao, mimi ndio nitakuwa maji wakati wanataka maji, mimi ndio nitakuwa chakula wakati wanataka chakula, mimi ndio kila kitu yao. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio lengo Mungu alikuwa anafundisha Waisraeli. Wengi hawakujua, na hata siku ya leo Wakristo wengi hawajajua. Haleluya.
Amen.
Wanauliza mchungaji, waliniambia nikikuja kwa Yesu mambo yote yatakuwa salama, lakini maisha yangu imekuwa bure tu. Haleluya.
Amen.
Nakosa chakula, watu wamenichukia, watu wamenifanya nini? Wacha kuangalia hiyo. Mungu anaruhusu hiyo ifanyike ili ujue kujifunza kutegemea Kristo peke yake. Haleluya.
Amen.
Na bado anakupitizia hapo ili uweze kupata nguvu ya kusimama kama shujaa. Haleluya.
Amen.
Sababu Mungu amesema ya kwamba ufalme wangu si ya kukula tu na kukunywa. Haleluya.
Amen.
Lakini pia ni ya vita, ili tuweze kuwa watu wamesimama na nguvu.
Amen.
Tunaweza sema ya kwamba kweli tulishinda. Sababu Yesu anasema wale ambao watashinda ni wangu. Watakuwa wale wameshinda wangu. Umeshinda nini? Haleluya.
Amen.
Tunaangalia safari ya kutoka Misri mpaka Kanani. Walipigana vita vingi vingi sana, lakini wote ambao alikuwa hawajajitayarisha kwa mioyo zao hawakufika Kanani, waligeuka. Hata kuna kikundi fulani walianza kusema hatujui Musa ambaye alituleta nini imemfanyikia, naye sisi tuungane turudi wapi? Turudi Misri. Ni kama kusema sahihi ya kwamba hatujui ni nini inafanyika. Sisi tulitoka kwa dunia, lakini hatuelewi tunaenda wapi. Wacha tuungane turudi kwa dunia. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kurudi nyuma kwa imani. Wale Waisraeli walirudi nyuma kwa imani. Na wakati walirudi nyuma kwa imani, Musa akatokea akasema, wale ambao wanasimama na Mungu huku, wale ambao wanataka kurudi Misri huku, na waliishia hapo. Haleluya.
Amen.
Na Wakristo wengi wanaochagua kurudi nyuma, kurudi Misri, kurudi kwa dunia, hakuna kitu kingine ambao inakungoja.
Amen.
Maana adui wako hawezi kukusamea. Haleluya.
Amen.
Shetani hawezi kukusamea. Wakati ambao umeponyoka kwa mkono wake, ushikilie nafasi yako kwa Yesu.
Amen.
Sababu wakati utafikiria kurudi, tayari amekasirika na wewe. Ameona ya kwamba kuna kitu umejua. Ukirudi huko anakumaliza. Haleluya.
Amen.
Mungu hapendi mtu wa kurudi nyuma, anapenda mtu ambao ana imani ya kuona mbele.
Amen.
Ndio maana tunaambiwa njia ambayo tunatembea uangalie mbele peke yake. Wacha kuangalia kando, usiangalie pembeni, usiangalie nyuma, angalia mbele. Kwa nini? Ukiangalia kando utakuta wale ambao kazi yao ni kutongoza uache imani.
Amen.
Wako hapo kando. Ukiangalia pande huu wako wengi. Ukiangalia nyuma na shetani anakuambia rudi. Unaona? Ndio sababu ya kuangalia mbele peke yake. Maanake ukiangalia huku wanakutongoza na wana vitu vizuri. Wanakuambia wakati ulikuwa kwa dunia si kazi ulikuwa unapata. Ni sisi tulikuwa tunakuwezesha. Sasa hiyo umesema uko na Yesu una nini? Wanakutongoza. Wanakuambia saa hii wewe unajifanya uko na imani Lakini hatuoni maendeleo kwa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na wewe maneno hayo yakiingia ndani, unaanza kuangalia huna pesa, unaanza kuangalia huna kazi, unaanza kuangalia maisha yako vile ilivyo. Wanasema kweli au wanasema kweli, na umeacha imani. Na wakati wameacha imani, wanakuona basi umerudi, ndio akuoneshe vizuri. Na wakati unakufa nakwambia, si ulikuwa unafikiria wewe ni mjanja? Hakuna ujanja yote, wewe ni wangu, na anakumaliza. Haleluya.
Amen.
Sasa na hiyo tunaona bado kwa ile story ya Lut na mke wake. Sio ya kwamba tu aliangalia nyuma alafu akageuka akakuwa kama chumvi. Hiyo kuangalia nyuma ni aliamua kurudi huko. Hata wakati alijua ya kwamba Sodom sio mahali pazuri, kuna mambo machafu, lakini moyo wake uliamua kuchagua machafu. Alichagua kurudi huko. Na wakati alichagua kurudi huko, ilikuwa hakuna tofauti yake na wale waliobaki huko. Na Mungu alikuwa ashatoa hukumu ya kwamba wote wa Sodom lazima waangamie. Haleluya.
Amen.
Na yeye akahesabika pamoja na wao, akaangamia. Haleluya.
Amen.
Kitu inaweza tusaidia ni moja peke yake. Tukubali kuvua asili ya damu na nyama.
Amen.
Tutajua upendo wa Kristo.
Amen.
Tutajua mapenzi ya Mungu.
Amen.
Na tutatembea sambamba na yeye. Haleluya. Hiyo peke yake ndio inaweza tuokoa.
Amen.
Bila hiyo hatuwezi.
Amen.
Kuna watu siku hizi wamekuja hata wananena kwa lugha. Lugha mingi sana za kiroho. Wakianza kuomba hutaamini. Kama ni maombi wanafunga wiki mzima. Kama ni neno wanasoma kila wakati. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiangalia matendo yake, hajavua asili ya kitambo. Bado anacho.
Amen.
Hata kwa hiyo maombi anacho. Hata kwa hiyo kunena kwa lugha anacho.
Amen.
Hiyo sio kuzaliwa mara ya pili.
Amen.
Kunena kwa lugha, kufanya hiyo kazi ya kufunga, yote sio kuzaliwa mara ya pili.
Amen. Amen.
Kuzaliwa mara ya pili ni kuvua asili ya kitambo.
Amen.
Asili ambayo inapenda dhambi na dunia.
Amen.
Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili.
Amen.
Utajuaje umezaliwa mara ya pili? Utajuaje umepokea Roho wa Bwana? Lazima uangalie matendo yako. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema, wacha kusikiza vile wanasema. Usisikize maneno ya mdomo yao.
Yes.
Lakini angalia matendo yao.
Amen. Amen.
Sababu mwanadamu alijua kitu kimoja, inaitwa uongo. Uongo sio tu kumwambia huyu mimi sijafanya na umefanya. Hiyo ni kitu kidogo sana. Uongo imeenda mbali sana. Haleluya.
Amen.
Uongo pia ni kutomwambia mtu kitu ili wewe ufaidike. Pia hiyo ni uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uongo pia ni kujibadilisha kukaa namna fulani na sio hivyo ulivyo. Pia hiyo ni uongo. Haleluya.
Amen.
Uongo pia ni kunena mambo fulani ili watu wasijue kitu fulani na wewe ufaidike. Pia hiyo ni uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tumejua katika imani kuna watu fulani wamekuja wakisema sababu wananena kwa lugha, wanadanganya watu ya kwamba wana Roho Mtakatifu, wamepokea kuzaliwa mara ya pili, kumbe bado. Haleluya.
Amen.
Na Yesu sababu yeye ndio kweli na uzima, alisema ya kwamba usitazame neno mtu anasema, tazama anatoa matunda gani. Haleluya.
Amen.
Sababu Mungu anaangalia ukweli wa roho, sio ukweli wa maneno. Ukweli wa roho. Roho haiwezi ficha kitu hata kidogo, haiwezi. Haleluya.
Amen.
Na roho ina namna fulani ya kujionesha. Hata kama utanena kitu fulani hivi na roho yako iko hivi, lazima inajionesha. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu anatazama mambo na anajua huyu anadanganya. Huyu anadanganya. Hata kama anasema hivyo lakini anadanganya. Sababu yeye anaangalia roho ana namna fulani ya kujionyesha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata watu siku hizi wamekuja wakasema Mungu anaangalia roho, aangalii mavazi yangu, aangalii vile nilivyo.
Ndio. Ndio.
Uongo mtupu. Maana Yesu alisema ya kwamba uchafu wote inatoka wapi?
Ndani ya
Ndani ya roho.
Ndio maana akasema munipe roho. Yesu anataka roho, maana ndani ya roho ndio inatoka mambo yote. Haleluya.
Amen.
Sasa akiweza kutawala, kwa Ufunuo anasema niko mlangoni.